Ninyi ni chumvi ya dunia, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, leo tunaadhimisha zawadi ya wito. Wito wa shemasi na wito wa upadre. Kila wito unatoka kwa Mungu ambaye ndiye anayewaita wale wanaozawadiwa wito. Kwa hiyo kila wito unapaswa kuchukuliwa kwa uzito na kwa uadilifu mkuu. Leo katika somo la kwanza tumesikia juu ya wito wa Nabii Isaia. Wito huu ni mfano wa kila wito kwa sababu zifuatazo. Kwanza kabisa, Isaia ni mtu mdogo, ni mtu anayejitambua kuwa dhaifu na mdhambi, mtu anayejitambua kwamba mbele ya Mungu hana mastahili. Kwa hiyo hana cha kujigamba na hana cha kujinadi mbele ya Mungu. Hata hivyo, Mungu amemwita, na Mungu anamuita kwa kujidhihirisha kwake kwa namna ya ajabu. Tumesikia kwamba Mungu amejidhihirisha na malaika wake wakimhudumia. Tumesikia kundi la malaika wako mbele ya Mungu wakiutumikia utukufu wake. Malaika hao wanajitokeza kwa wasifu wa pekee. Wana mabawa sita kila mmoja, mawili ya kufunika uso wasiuone ukuu wa Mungu, mawili ya kujifunika mwili wasilete fedheha, na mawili ya kuruka. Pamoja na hayo, malaika hao wanaimba litania, litania ya kumsifu na kumtukuza Mungu. Wanaimba litania tunayojua, tuliyoizoea, ambayo kila siku tunaisali, kila tunapoadhimisha misa takatifu. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Hiyo ni sifa kamilifu, sifa inayomstahili Mungu peke yake, kwa maana yeye ndiye mwenye utakatifu wote, mwenye ukuu wote, mwenye utimilifu wote. Ndani yake hakuna hila, hakuna kasoro, hakuna upungufu. Na utakatifu huo ambao ni wasifu wa Mungu unastahili heshima, ibada na utukufu kutoka kwa wanadamu, malaika na viumbe.
Mbele ya muonekano huo anajikuta Isaia ambaye anajitambua kuwa mdhambi aliyejaa masizi, asiyestahili kuonekana mbele ya Mungu. Na kwa kujitambua anasema, ole wangu, ole wangu mimi mwenye dhambi, kwa kuwa nina midomo michafu na ninaishi na watu wenye midomo michafu. Midomo michafu haiziimbi sifa za Mungu, haimtukuzi Mungu, haimtumikii Mungu. Midomo michafu ni mtumwa wa malimwengu. Lakini basi hata huyu anayejitambua kuwa mdhambi, mdhambi mkubwa, Mungu hakumtupa. Mungu anamzawadia huruma, upendo na wema wake. Na kama atajitokeza mbele ya Mungu na kuusifu utukufu wa Mungu, hilo atalifanya sio kwa uwezo wake, bali kwa baraka, kwa neema na huruma ya Mungu. Isaia ameungama dhambi zake. Ole wangu, kwa kuwa mimi ni mtu mdhambi, mtu mwenye midomo michafu, ninayekaa na watu wa dhambi wenye midomo michafu. Kwa kutambua na kuziungama dhambi zake, anazawadiwa huruma ya Mungu. Na Mungu mwenye huruma hamhesabii makosa yake, anamtakasa, anamponya, anamjaza neema, nguvu na uthubutu. Hata wewe unayesikiliza neno hili, jitambue kuwa uko mdhaifu, kuwa uko mdhambi, na kwamba unahitaji huruma, upendo na wema wa Mungu. Uthubutu kuikimbilia huruma ya Mungu ukiungama dhambi zako na kujiaminisha kwake. Na ukifanya hivyo, Mungu sio jahili, hataendelea kukuhesabia makosa yako, atakusamehe na kukuponya. Na ndivyo alivyofanya na Isaia, maana amemtuma malaika wake amtakase, na ametakaswa kwa nguvu ya kimungu. Malaika amechukua moto, kaa la moto kutoka altareni, akaenda akakigusa kinywa cha Isaia, maana yake akamtakasa, akamponya, akamfanya aonekane mwenye neema. Hilo lilifanyika kwa Isaia na linafanyika kwa Mkristo yeyote ambaye hang'ang'anii dhambi yake, anajuta dhambi yake na kujiaminisha kwa Mungu. Anajuta dhambi yake na kunuia kuiacha. Na hilo linapofanyika, Mungu anao uwezo wa kukufanya uutumikie mpango wake ambao ni mtakatifu na wa kweli. Na ndivyo alivyofanya na Isaia. Akishamtakasa, akishamponya, akishamweka huru, anamwita Ni nani tutakayemtuma? Ni nani atakayekwenda awatangazie watu wangu ujumbe wangu? Na Isaia anathubutu kunyanyuka, sio kwa nguvu yake, bali kwa nguvu ya Mungu anayemwezesha, na kusema, mimi hapa Bwana, mimi hapa, nitume mimi. Na Mungu anamtuma. Na Isaia kweli amekuwa mjumbe wa Mungu kwa taifa la Israeli, na ni mjumbe wa Mungu kwetu sisi tulio Israeli mpya. Mungu anaita. Katika somo la Injili tumekutana na Bwana wetu Yesu Kristo akiwa anatoa mafundisho yake ya mlimani. Mafundisho ya Yesu mlimani yanapatikana katika Injili ya Mathayo na pia katika Injili ya Luka. Katika Injili ya Mathayo ambayo ndiyo tumesomewa leo, mafundisho ya Yesu mlimani yanatiririka kutoka sura ya 5 mpaka sura ya 7 ya Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo. Na leo tumesoma Mathayo sura ya 5 mstari wa 13 mpaka wa 16, ambapo Yesu anabainisha sifa au wasifu wa mfuasi wa kweli. Anabainisha sifa au wasifu wako na wangu. Ametuambia ninyi ni chumvi ya ulimwengu, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Nyote mnaosikiliza neno hili mnajua maana ya chumvi, mnajua maana ya nuru. Chumvi, ndugu zangu, ni chombo muhimu sana. Inatimiza yafuatayo. Kwanza, hutumika kuhifadhi vitu. Kabla ya kuja enzi za majokofu, watu wamekuwa wakihifadhi vitu kwa kutumia chumvi. Chumvi inavifanya visioze. Kama ni nyama inahifadhika, kama ni mboga zinahifadhika, kama ni chochote kile kikiwekwa chumvi kinabaki, kinadumu. Na Yesu anatufananisha na chumvi kusudi sisi tuwe ni nguvu inayohifadhi ulimwengu, inayohifadhi jamii. Wasifu wa pili wa chumvi ni kuganga, kuponya. Chumvi hutumiwa na watu waliojijeruhi kusudi kidonda kisiharibike, kisiendelee kupata madhara, kipone. Nasi tunapoitwa kuwa chumvi, tunaitwa tuwe nguvu yenye kuponya, yenye kuwaponya wengine, yenye kuiponya jamii, yenye kuuponya ulimwengu. Wewe Mkristo unatumwa ukaugange ulimwengu, ulimwengu uliojeruhiwa na dhambi, ulimwengu uliojeruhiwa na maovu, ulimwengu uliojeruhiwa na madhaifu. Nendeni mkaugange ulimwengu, mkianzia kwenye familia zenu, jumuiya zenu, mahali penu pa kazi na katika mapito yenu yote.
Muwe chumvi inayowaganga walimwengu. Jambo la tatu, chumvi ni nguvu inayounganisha, inayopatanisha. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Walawi na katika kitabu cha Hesabu tunakuta chumvi ikibainishwa kama ni nguvu ya agano, nguvu inayomuunganisha Mungu na wanadamu. Na Mungu anataka sisi tuwe ni nguvu inayowaunganisha watu, inayowapatanisha watu, inayoleta mshikamano na utengemano miongoni mwa watu. Lakini ili tuwe chumvi katika jamii, chumvi ya umoja, chumvi ya upendo, lazima pia tuwe waaminifu, lazima tuwe waadilifu, lazima tuwe watu wanyofu, tulio na hofu ya Mungu, tulio na hofu ya Mungu na uchaji wa watu wa Mungu. Mungu Bwana wetu Yesu Kristo anapotuita chumvi ya dunia, hayo ndiyo anayotaka tuwe. Nanyi vijana wangu wapendwa, mtakaopewa daraja la ushemasi na daraja la upadre, mnaitwa muwe chumvi, mnaitwa muwe chumvi katika jamii, katika kanisa na popote pale mnapojikuta. Takatifuzeni, ponyeni, unganisheni, wafanyeni watu wafungamane na Mungu wao. Yesu hakuishia kwenye chumvi, pia amesema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Ndugu zangu, nuru ni chombo kinachotusaidia kuutambua ukweli. Ukiwa unatembea gizani, unaweza ukawa unabainisha bainisha kwamba labda kile kilicho mbele yangu ni chui, ni mbwa. Kwa hiyo ukaanza kuwa na wasiwasi. Lakini kadiri unavyosogea karibu, ukaweza kukiona vizuri zaidi, unatambua wala sio chui wala sio mbwa, ni gogo. Lakini tayari umeshatetemeka eti. Sasa Mungu ametuzawadia nuru kusudi tuvijue vitu katika ukweli wake, lakini pia hasa ametuzawadia nuru tumjue yeye, tumpende, tumtumikie, na mwisho twende tukafurahi naye mbinguni. Hiyo ni nuru ya imani. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kristo, kwa imani yenu uangazeni ulimwengu. Kwa imani yenu utakatifuzeni ulimwengu. Kwa imani yenu uongozeni ulimwengu katika ukweli. Yesu alisema wataujua ukweli, nao ukweli utawaweka huru. Basi tukiwa wajumbe wa ukweli, tunakuwa vyombo vya wokovu, vyombo vinavyowaletea wanadamu uhuru wa watoto wa Mungu. Vijana wangu wapendwa, shemasi mtarajiwa na mapadri watarajiwa, mmeitwa ili mkawe nuru ya ulimwengu. Mmeitwa ili mkaufundishe ulimwengu ukweli. Lakini fundisheni ukweli huo sio kama nadharia. Fundisheni ukweli Kwa maisha yenu, kwa kauli yenu, kwa mwenendo wenu, kwa msimamo na vipaumbele vyenu vya maisha. Na muwe makini, msiwe legelege katika utume huo. Katika somo la pili tumemsikia Paulo mtume akimuhusia Timotheo. Tumesoma Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 14. Katika somo hilo Paulo anamuhusia Timotheo achochee nguvu, achochee utume, achochee ushuhuda aliyokabidhiwa kwa kuwekewa mikono. Na kitendo cha kumwekea mikono kilikuwa kitendo cha kumweka wakfu kwa Mungu, cha kumkabidhi kwa Roho Mtakatifu. Nanyi mtawekewa mikono, mwekwe wakfu kwa Mungu, mumpokee Roho Mtakatifu ambaye anataka afanye kazi ndani yenu, muwe vyombo vyake. Tunawaombea na tunawaahidia mshikamano wetu katika utume na ushuhuda unaowapasa. Ndugu yangu utakayepata ushemasi, neno fupi kwako. Leo unapewa ushemasi ambao tuutambue kama ushemasi wa mpito. Nasema ushemasi wa mpito kwa sababu kuna pia mashemasi wa kudumu. Kwa bahati katika kanisa la Tanzania rasmi hatuna mashemasi wa kudumu, lakini katika nchi za Ulaya wako mashemasi wa kudumu. Mashemasi hao wa kudumu ni watu wazima, watu wenye ajira zao, watu wenye wake zao na watoto wao. Hao hawana mpango, wito wala matamanio ya kuelekea kwenye upadre. Ila wewe ninaamini unayo shauku ya kuelekea kwenye upadre. Kwa hiyo ushemasi tutakaokupa leo ni ushemasi wa mpito. Utapaswa kuishi, kuhudumia walau kwa miezi 6, alafu utazamwe na ukionekana unafaa basi upendekezwe kwa daraja. Tunakuomba uishi vema wito wako kama shemasi, na wito huo unakukabidhi majukumu mazito, jukumu la kuhubiri neno, jukumu la kuhudumu altareni, jukumu la kuwahudumia wagonjwa, lakini pia jukumu la huduma, huduma ya huruma na matendo ya upendo. Jitahidi kuishi hayo, nasi tunakusindikiza kwa sala zetu. Wapendwa mapadre wateule, upadre mnaouendea ni wito mtakatifu sana, na wahusia msiuchukulie kiholela. Uchukulieni kwa uzito unaostahili uwakfu wenu. Uchukulieni kwa uzito unaostahili wito wenu. Nanyi kama mapadre, najua kwamba nyote watatu mmeshafungwa kwa nadhiri za kitawa. Niweke msisitizo, Katika wito wenu wa upadre kama watawa, mtaitwa muishi nadhiri zenu ya usafi wa moyo, ya utii na ya ufukara. Muwe huru kumhudumia Mungu na watu wake. Ninyi na shemasi mnaitwa muwe watu wa sala, kwa sababu ni kwa nguvu ya sala tu mtaweza kudumu katika wito wenu. Bila sala mtakuwa hohehahe. Bila sala mtayumbishwa na kila upepo. Jipangeni kwa hiyo kuzama katika sala, kuzama katika huduma, kuzama katika wito wenu kama makuhani mnaoshirikishwa wito wa Kristo wa kufundisha, wa kutakatifuza, wa kuongoza. Na Mungu Mwenyezi awabariki na kuwategemeza. Amani ya Kristo iwe nanyi.